Kauli mbiu yetu ni Mungu yule, turudie, Mungu yule. Yaani sio yule, yaani yule pia kawaida kama yule, yule, yule. Mwambie mwenzako Mungu yule. Mungu yule, yule. Na inatoka Injili ya Mathayo sura ya 25. Mathayo 25 aya 31 hadi aya 46. Naomba nisome kwa haraka haraka. Eti Mathayo 25 31 hadi 46. Atakapokuja Mwana wa Mtu katika utukufu wake na malaika wote pamoja naye, ataketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote yatakusanywa mbele yake. Atawabagua watu kama vile mchungaji anavyobagua kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo upande wake wa kulia na mbuzi upande wake wa kushoto. Alafu mfalme atawaambia wale wa kulia kwake, njoni ninyi mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tangu mwanzo wa dunia. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanilisha; nalikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivisha; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkaja kuniona. Hapo waadilifu watamjibu na kusema, Bwana, lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Lini tulikuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvisha? Au lini tulikuona u mgonjwa au kifungoni tukaja kukuona? Mfalme atawajibu, amin nawaambieni, mliomtendea mmojawapo wa hawa ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale wa kushoto, ondokeni kwangu ninyi walaaniwa, nendeni katika moto wa milele uliowekwa tayari kwa Shetani na malaika wake. Kwa maana nalikuwa na njaa, hamkunilisha; nalikuwa na kiu, hamkuninywesha; nalikuwa mgeni, hamkunikaribisha; nalikuwa uchi, hamkunivisha; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, hamkunitazama. Hapo wao pia watajibu na kusema, Bwana, lini tulikuona una njaa au kiu au mgeni au huna nguo au hu mgonjwa au kifungoni tusikutumikie? Naye atawajibu, amin nawaambieni, mliokosa kumtendea mmojawapo katika hawa wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao wataingia katika adhabu ya milele, bali waadilifu wataingia katika uzima wa milele. Neno la Bwana. Wapendwa, ni nimeambia mada yetu mnaiona, Mungu yule, yaani kumwona Mungu katika wahitaji, kumwona Mwenyezi Mungu katika sura ya wahitaji. Na kwa namna nyingine mada hii inahusu ukarimu. Tumeona Mwenyezi Mungu anatudai ukarimu, Kristo anatudai ukarimu, lazima tuwe wakarimu. Ndio maana katika mada yetu hii tuwe na mada nyingine ndogo ambayo inauliza swali, naacha lini kutoa? Muulize mwenzako, hivi unaacha lini kutoa? Unajua, siku moja kuna mama moja alimwendea padre paroko wake, akamwambia, Father, hapa naona tuna michango mingi kanisani. Akasema mara tegemeza jimbo, mara tegemeza parokia, mara zaka kamili, mara Jumapili sadaka, si kwenda kusaidia seminari ndogo, si vitu gani, jumuiya ndogo ndogo, watu wahitaji. Akasema, Father, hivi naacha lini kutoa? Akasema, kwani hamwezi kutuwekea mahesabu kwamba kila muumini katika parokia yetu labda kwa mwaka alipe 50,000 au laki au shilingi ngapi, ili nikilipa zangu Januari amnisumbui tena mpaka Januari nyingine? Akasema, Father, naomba unisaidie, hivi naacha lini kutoa?
Akamwangalia usoni, akatabasamu, akamwambia, mama, uache kutoa utakapoacha kupokea. Sasa swali linageuka, unaacha lini kupokea?
Ile
Eti muulize mwenzako, hivi unaacha lini kupokea?
stani hataweza kuiona. Ile inatakiwa itulie.
Unaacha lini kupokea?
Stani hataweza kuiona. Yeye anachukua picha.
Utagundua unaacha kupokea unapoaga dunia. Maadamu unaishi, unaendelea kupumua, unapokea oksijeni ya Mungu, wala huilipii chochote. Upo tu unachekelea. Changamoto za magonjwa zipo, lakini bado unadunda, unazidi kupokea.
Rekodi uko na.
Kumbe tunaacha kutoa tutakapoacha kupokea. Na tunaacha kupokea lini? Tunapoaga dunia. Kwa hiyo maadamu unaishi, lazima uendelee kuwa mkarimu, lazima uendelee kumwona Mungu katika wahitaji. Hiyo ni lazima. Ndio maana tunazaliwa na mikono miwili, lakini mkono mmoja ni kwa ajili ya kutoa, mwingine kwa ajili ya kupokea. Na unapozaliwa, unazaliwa umekunja ngumi. Katika saikolojia ya ukarimu inatafsiriwa kama makovu ya dhambi ya asili. Unazaliwa umeshakuwa mpiga ganji. Yaani unaingia duniani ngumi ziko hivi tayari. Ndio maana mtoto mdogo akishika kitu anaweka mdomoni. Kila kitu mdomoni. Kiwe kisafi mdomoni, kichafu mdomoni, wewe umeshakuwa mdau, kila kitu cha kwako ni mpiga ganji. Lakini tunapoaga dunia, ngumi zinakunjuka. Na hii bila shaka mnajua saikolojia yake ni kwamba kwa Mungu hatupeleki kitu chochote isipokuwa roho zetu zinaenda kuhukumiwa na kutoa ushuhuda wa ile mali tuliyoipewa na Mungu tuliitumiaje. Kumbe mwambie mwenzako lazima ukunjuke. Mwambie tu lazima ukunjuke. Kwa hiyo lazima tujifunze kukunjuka kwa kuwa wakarimu. Unakunjuka kwa kusaidia. Unakuwa tayari kama wadau wa Mungu yule mnayoyafanya na watu wote mnayoyafanya, endeleeni kuwa wakarimu. Na hata kufika hapa katika tamasha hili la Yesu ni Mwema ni ukarimu wetu. Inawezekana una fedha lakini una muda. Inawezekana una muda una fedha. Unaweza kumtumikia Mungu kwa muda wako ulio nao, kwa vipaji ulivyo navyo. Inawezekana huna hiki lakini una kile. Ndio maana hakuna mtu yeyote ambaye hana cha kutoa. Mama Teresa wa Kalkuta anatukumbusha kila wakati. Hata masikini, hata ombaomba angekuwa ni mkarimu, angetoa kana kwamba ni mwana wa mfalme. Mnaona hata YouTube mmeona kuna sehemu nilikuwa nafundisha, mmeona nikawakumbusha kwamba hata unaweza kuwa na shilingi 1000 ukakuta kuna labda ombaomba huko mjini popote pale kuna ombaomba labda wawili. Unatamani huyu umpe 500 na mwingine umpe 500, lakini umekosa change. Unampa ombaomba mmoja 1000, unamwambia utampa mwenzako 500, ukiondoka na kwambia hampi. Na yeye ni ombaomba bado roho ni mbaya. Kumbe hata omba omba, Mama Teresa wa Kalkuta anatuambia angekuwa ni mkarimu, angetoa kana kwamba ni mwana wa mfalme. Haijalishi una shilingi ngapi, haijalishi una mali kiasi gani, haijalishi una vipaji kiasi gani, lazima una kitu fulani cha kutoa. Inawezekana una hiki, una kile, una hiki, una kingine. Kila mmoja ana kitu cha kutoa. Ndio maana ukarimu ni asili ya maumbile. Tunaposema Mungu yule, umuone Mungu katika wahitaji, ukarimu ni asili ya maumbile. Papa Francis anatukumbusha hapo, Papa wetu Francisco anakuambia angalia, angalia miti. Miti haili matunda yake. Hakuna mtu unakula matunda yake. Matunda yanaliwa, miti ni mikarimu. Papa anakuambia angalia jua, jua lijioti, linatuangaza. Na hata mimea inazidi kuzalisha chakula, lakini jua lijioti. Papa anakuambia angalia ng'ombe, hakuna ng'ombe anakula maziwa yake, maziwa yananywewa. Papa anatuambia angalia mto, hakuna mto unajipoza kiu, na joto limeongezeka. Hata ukienda kuogelea baharini au kwenye maji popote, yale maji hayajiogi, hayajiogelei, hayajipozi kiu, yanapoza wengine. Hivyo Papa anatuambia na wewe ukielimishwa elimisha, ukifundishwa fundisha, ukipata toa, kwa vile ukarimu ni asili ya maumbile. Hasa mwambie mwenzako, unaacha lini kutoa? Namwambia unamwona Mungu katika sura ya wahitaji. Unamwona? Mbona leo hamuongei? Au jamani, leo ni sherehe ya Kristo Mfalme, ongeeni sana. Lazima Kristo Mfalme tumuone katika sura za wahitaji. Lazima tufanye vile. Kwa hiyo tumesikia katika maandiko matakatifu, somo ambalo tumesikia kutoka Mathayo 25 aya 31 hadi aya Ni juu ya ukarimu, ni juu ya ukarimu. Na ndio maana Mama Teresa wa Kalkuta, mnafahamu yale aliyokuwa anayafanya India, kusaidia wahitaji, kumwona Mungu katika sura za wahitaji. Mama Teresa wa Kalkuta baada ya kufanya makubwa na kuwa mashuhuri duniani, watu wengi wakatamani waende India kule Kalkuta au Kalikata, waende waone mama anayoyafanya. Lakini Mama Teresa aliwazuia, akawaambia msije India, msije huku. Akasema ulipo hapo tengeneza Kalkuta yako au Kalikata. Eti mwambie jirani yako tengeneza Kalkuta hapo ulipo. Mama anakuambia kwani jirani yako hakuna jirani anayeumwa? Wewe umpe hai, hakuna omba omba mtaani kwako. Mama anasema pale kwako hakuna watoto wanakosa ada, na wewe unaweza ukachangia chochote. Mama Teresa anakuuliza, hivi wewe kabisa pale mtaani kwako unapoishi hakuna watu hawaelewani, wamefarakana, unaweza kuwapatanisha? Mama akasema hiyo ndio Kalkuta yako, ndio Kalikata yako. Na mama akasema mwisho wa siku hatutahukumiwa kwa vigezo vya mali tuliyoichuma, hatutahukumiwa kwa wingi wa fedha tuliyoilimbikiza, hatutahukumiwa kwa vyeti tulivyo navyo, elimu tulizo nazo, hatutahukumiwa kwa majengo mangapi ulijenga. Mama Teresa anatuambia tutahukumiwa kwa vigezo vya ukarimu. Mathayo 25:31 hadi 46. Atakwambia nilikuwa na njaa dash dash, nilikuwa na kiu hivi na hivi, nilikuwa kifungoni hivi na vile, nilikuwa uchi dash dash. Tunahukumiwa kwa vigezo vya ukarimu. Kumbe lazima tuendelee kuwa wakarimu. Nimewaambia toka mwanzo kwamba mimi nawaangalia nyuso zenu wa juu na chini, naona kama tuko wote, na pia kuna watu utawauliza maswali kama tuko pamoja. Yes, nikiona tuko pamoja naishia hapa hapa, lakini nikiangalia nyuso zenu naona mko vizuri, mnafuatilia. Kwa hiyo wapendwa, maisha yetu lazima yalenge kwenye utoaji, na maji yaliyotuama kwenye dimbwi bila kutiririka baadaye hunuka. Yangekuwa yanatoka na kutiririka yasingenukia humo. Mwenye vipaji vyake, mwenye mali zake, hasipotoa hivi vitu vinakuwa mzigo. Baada ya kumiliki mali, mali inakumiliki. Baada ya kumiliki kipaji, kipaji kinakumiliki. Vinginevyo utafanana na yule tajiri mmoja, mshasikia habari zake. Tajiri alikuwa ni tajiri lakini bahili. Akaugua zamani zile, wakafikiri amekufa, ameaga dunia. Hawakuwa na teknolojia ya kisasa ya tiba. Kwa hiyo wakaenda kuzika. Bahati yake huyu tajiri nyakati zile walikuwa watumii majeneza, ni sanda. Kwa hiyo wakakunja mwili wake kwenye sanda, wakaenda mazishi, wakaenda kuzika makaburini. Sasa wakati mazishi yanaendelea, wakashangaa, yaani mazishi yanaendelea. Sasa yule mzee marehemu tajiri bahili, bwana mzee akazinduka humo kwenye sanda, akachungulia vizuri, akamwona huyo ni father, hao ni watu. Kushangaa, pembeni mwake anaona kuna kaburi, akagundua ni mazishi yake yanaendelea. Tajiri lakini bahili. Hasa alipokuwa mashuhuri, watu walitoka maeneo mbalimbali. Ingekuwa ni hapa Tanzania, ningesema kila wilaya ilikuwa na mwakilishi wake. Anaangalia hivi kutoka wapi? Kutoka kaskazini, kusini, wapi? Kwa hiyo akajiambia kimya kimya, akasema hakika yani itakomaa kiume wazike, wafukie, wasije wakaniomba nauli za kurejea makwao. Sema nitakomaa. Sasa story ndefu ndio unakimbia sana. Ningekusimulia ilikuwaje mpaka anakuja kusimulia haya. Lakini kuna watu wengine wako tayari kuzikwa na walivyo navyo ili mradi wasitoe. Ndio maana siku moja hata nguruwe anamwendea ng'ombe kumshtaki mwanadamu. Asa binadamu hapa pumbavu sana. Nyama yangu akiwa anaila wanaipa majina mazuri, mbuzi Katoliki, kitimoto. Akasema lakini wakivurugana wananigeuka na jina langu wanalitumia vibaya. Akasema utasikia domo kama nguruwe, vichwa kama nguruwe. Akasema binadamu hawaeleweki. Sasa ng'ombe akacheka, akasema nguruwe, shida yako ni moja, wewe unangojea kumpa binadamu tu vitu vizuri mpaka uchinjwe, yaani mpaka uchinjwe ndio unakuwa mtamu. Akasema mimi nikiwa hai Bado natoa. Wapenda maziwa wanakunywa nikiwa hai. Asitore ndefu muda hautoshi. Mwambie mwenzako usingojee usia. Mwambie usingojee usia. Toa ukiwa hai. Lazima tufanye kitu. Ufanye kitu. Na najua tumesikia ile aya ya 40 na 45. Anasema mlinitendea mimi, mliowatendea hawa walio wadogo kati, yani Mungu yule mlinitendea mimi. Yesu yuko na anatenda kazi katika maneno ya mtu anayefundisha kutenda mema. Pia yuko katika matendo ya upendo ya wengine kama ya Mungu yule. Yuko katika majitoleo ya wale wanaojaribu kuondoa ulimwengu katika njaa, katika mateso na dhiki, magonjwa na kadhalika. Yuko pale. Kwa jitihada zetu kila mahali tulipo, Mungu anakuwepo. Ndio maana nasema Mungu yule, Mungu yule. Na kila wakati lazima ufanye kitu. Na unajua unaweza ukatoa bila kupenda. Hii ni hizi kanuni za msingi za ukarimu. Unaweza ukatoa bila kupenda, lakini hauwezi kupenda bila kutoa. Hii mnajua. Unaweza ukatoa bila kupenda, lakini hauwezi kupenda na usitoe. Inawezekana kwenye michango tunachangisha kusaidia mtu mhitaji, una namna, ni michango ya kanisa, una namna, wape. Kwa shilingi ngapi? Wape jero, wape tu. Umetoa bila kupenda, lakini hauwezi kupenda bila kutoa. Ndio maana kama umeshagundua, ukimpenda Mungu utampa Mungu, na utatambua nyuma ya rasilimali kuna mwenye mali ambaye ni Mungu mwenyewe. Nyuma ya rasilimali kuna nani? Kuna mwenye mali ambaye ni Mungu mwenyewe. Na ukarimu unalipa na kulipwa. Unamkumbuka yule akida aliyejenga sinagogi, ile Luka 7:4. Aliwajengea sinagogi, yeye si muumini, lakini alipopata changamoto, Wayahudi wale wale aliowasaidia ndio wanakimbia kwa Bwana kumwombea msaada. Ukarimu unalipa na kulipwa. Anasema kabisa, wanasema huyu amestahili umtimizie haja yake. Analipenda taifa letu, ametujengea sinagogi. Yeye alitoa kitu hakujua kama baadaye na yeye kingemrejea. Kumbe utambue kwamba ukarimu unalipa na kulipwa. Na kama alivyofanya Alexander Mkuu akiwa kwenye kitanda chake anakaribia kuaga dunia, aliwaambia wanaomuuguza, akasema, nikifa hakikisha jeneza langu linabebwa na madaktari bingwa wanne. Akasema, na kwenye jeneza mkielekea makaburini, hakikisha mikono inaonekana kwenye jeneza. Eti piga picha unaelekea makaburini, yani maiti mikono kwenye jeneza kama kaushi. Na akasema kuelekea makaburini pale njiani, tandaza sehemu ya mali yangu watu wakanyage. Wakamuuliza Alexander Mkuu, unamaanisha nini? Akasema madaktari bingwa wanne kubeba jeneza ni fundisho kwa watu kwamba kifo kinapokuja hakuna daktari bingwa anayeweza kukuepusha na kifo. Kwa hiyo anasema madaktari wamebeba jeneza wanapiga saluti kwamba mzee ameondoka, tumeshindwa. Na akasema mikono kwenda inaonekana kwenye jeneza, watu wajifunze, sijachukua cha mtu. Na akasema mali ikanyagwe kuelekea makaburini, watu wajifunze. Mali ni tunaiacha hapa, isipokuwa matendo tunayotumia kutokana na mali yanatoa ushuhuda mbele ya kiti cha hukumu ambaye ni mwenye mali. Kumbe lazima tuendelee kuwa karimu, lazima tuendelee kujibidisha, tuendelee kumwona Mungu katika sura za wahitaji. Lazima tufanye hivyo. Na unajua lazima uache alama za moyo. Tumezoea fingerprints. Ukigusa meza unaweka fingerprint yako. Ukigusa ngoma kuna fingerprint. Ukigusa mlango kuna fingerprint. Ukigusa chochote kuna fingerprint zako. Lakini tunasahau kwamba kuna handprints. Yaani kuna alama za moyo. Unapotoa kitu kumsaidia mhitaji, kumwona Mungu katika sura ya mhitaji, unaacha alama ya moyo, ni handprint. Na kumbuka, unapokutana na mtu, ukikutana na mtu anapima kwanza yani akili yako. Yaani unapokutana na mtu hivi, anaangalia kichwa chako, akili yako ikoje. Ndio maana ukisoma Zaburi nataka niende haraka haraka, yaani ndio maana unasoma Zaburi ile ya ni Mithali 17:28, anasema hata mpumbavu akinyamaza hudhaniwa na hekima, asipofungua midomo Huhesabiwa mwenye ufahamu. Yaani unapokutana na mtu yeyote, yaani anapima uwezo wako, kichwa chako. Lakini mkiachana na huyo mtu, anapima moyo wako. Anaangalia moyo wako ukoje. Ndio maana tunasema wema hauozi, na wema ukizikwa unafufuka. Hali kadhalika kila tendo la ukarimu linaacha alama. Kwa hiyo tujifunze kuacha alama katika maisha yetu. Na ndio maana mnamfahamu Ibn Batuta alizaliwa mwaka 1304 huko Morocco. Ibn Batuta alisema, nikifa msije kunitafuta kwenye makaburi ya chokaa na mawe. Akasema nitafuteni kwenye mioyo ya watu niliowatumikia. Kwa hiyo sisi lazima tujitahidi tutafutwe kwenye mioyo ya watu tunaowatumikia. Na mwanadamu mkarimu ni kama shimo, kadiri uchukuavyo mengi kutoka kwake ndivyo yeye huwa mkubwa kama shimo. Anatuambia Richard Haberson. Na kutoa ni kumiliki kweli kweli, na ni kanuni ya maisha. Na wapendwa, tutambue asiyepoteza okoti. Naongea haraka haraka ili tutambue kabisa, lazima tuwe wakarimu. Na kutoa ni mategemeo ya Mungu, lazima tutoe, tujitahidi. Na ndio maana ukiwa bize katika mambo ya Mungu, na Mungu atakuwa bize katika mambo yako. Maana muda ni mfupi, safari yetu duniani ni fupi. Na Mtakatifu Gaspari de Bufalo, mnafahamu mwanzilishi wa shirika la damu azizi ya Yesu, anaitwa Gaspar de Bufalo. Na hapo kuna parokia yake hapo Mbezi Beach inaitwa St. Gaspar. Hasa Mtakatifu Gaspar huyu de Bufalo anasema tenda mambo mengi mazuri na kwa haraka. Naomba turudie, tenda mambo mengi na kwa haraka. Tenda mambo mengi mazuri na kwa haraka. Kwa hiyo nasema hivyo kwa sababu muda ni mfupi. Muda ni mfupi. Wakati uliokubalika ndio sasa. Na kama si sisi ni nani basi? Na kama si leo ni lini? Huu ni msimamo wa Wayahudi. Ndio maana kuna padri mmoja aliwauliza waumini, kama mimi hapa niwaulize wapendwa wanatamasha la Yesu ni Mwema. Padri aliwauliza waumini, na mimi naomba niwaulize haraka haraka, bado kama dakika tatu nimalizie. Padri aliwauliza waumini, na mimi naomba niwaulize leo, hivi ukiwa na masaa mawili tu ya kuishi, sasa hivi si saa ngapi? Saa 8 kasoro kama 7 hivi tuambizane hapa, hivi ukipewa masaa mawili ya kuishi, masaa mawili tu ya kuishi, yaani malaika anakutokea sasa hivi anasema Mwenyezi Mungu anakupatia masaa mawili tu, baada ya hapa anakuchukua. Hivi ungefanya nini? Eti naomba tuulizane, muulize mwenzako haraka haraka. Mwambie hivi hivi, au tuseme saa 8 kamili. Mungu anakuambia saa 10 kamili unaaga dunia. Hivi ungefanya nini? Naomba tujadili kwa sekunde kadhaa, hata 2 3. Shida ni muda. Naomba mjadili hapo. Tena mtanipa jibu hapo. Meza kuu mtanipa jibu. Nilete maiki. Nije. Swali ni hili. Narudia swali. Narudia swali. Narudia swali. Kule juu tuko wote. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu wapi? Yule. Turudie. Haya swali nataka jibu. Sasa hivi tuseme ni saa 8 dakika 50 kasoro 8 kasoro 5. Basi ili mahesabu yaende vizuri nifanye 8 kamili. Malaika anakutokea sasa hivi anakupa dakika 5 hizi za ofa za kujifikiria. Malaika ametuma kwako na Mwenyezi Mungu kwamba saa 10 kamili jioni hii unaaga dunia. Hivi ungefanya nini ndani ya masaa mawili? Ndio swali. Sio nishuke? Ungefanya nini?
Asante. Eti amependeza kweli na sare zenu. Ungefanya nini?
Kwa upendo wa Kristo. Kwa upande wangu mimi ningekuwa natafuta usingizi huku nikisali Salamu Maria umejaa neema mpaka yani niishie usingizini. Nikifa nife nikiwa usingizini. Amina.
Asante sana. Amenikumbusha story moja. Kuna jamaa mmoja baba yake alikufa, alienda na maji. Alikuwa mvuvi, maji yakamchukua. Babu maji yalimuondoa. Sasa na yeye kijana anaenda kuvua. Amekutana na mzee mmoja anaenda kuvua, mzee anamuuliza, wewe kijana, bado unavua? Babu yako maji yamemchukua. Baba yako juzi tumemzika kwa maji, bado unavua? Akamwangalia akatabasamu, akasema ndio navua. Akasema kwa nani amekwambia watu wote duniani wanakufa wakiwa kwenye maji? Wengine wanakufa wakiwa wamesinzia vitandani, lakini wengine wanafia kwingine. Kwani idadi kubwa ni watu wanaofia majini au vitandani? Kwa hiyo dada anakuambia yeye atasali afe taratibu. Afe taratibu kitandani masaa mawili. Rose, nikuulize, ungefanya ni binti yangu, ni mtoto dadangu, mimi last born nyumbani kwetu. Mtoto dada mkubwa, naomba nikuulize.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ningetubu tu.
Asante sana. Yeye angetubu tu, jamaa tupige makofi na yeye. Angetubu. Dada yetu mpige makofi, angesali taratibu. Japo muda unakimbia, muda wangu unaisha, samahani MC, sije kaumaliza wote. Unaona, na father alipowauliza watu majibu yalikuwa ni kama hayo. Huyu akasema father, mimi ningetubu. Mwingine akasema kwa kweli mimi ningeweka mambo yangu sawa, maana nina familia kubwa, vitu vyangu havieleweki, vingine nilivificha, familia haijui. Kwa hiyo nitaviandika haraka haraka niwaachie summary wajue. Mwingine hiki na kile. Cha ajabu hakuna aliyekumbuka maadui zake. Hakuna aliyekumbuka wale mtaani kwake ambao hawasalimiani, ambao wana bifu nao. Hakuna aliyekumbuka sui madeni anadaiwa vikoba sehemu fulani. Niwaambie, haya ya bifu na kutoelewana tunayakumbuka mno kwa vile tuna muda mwingi. Muda ungekuwa ni mchache tusingekuwa tunafanya vitu vibaya. Muda ungekuwa ni mchache tusingekuwa wabinafsi. Muda ungekuwa ni mchache tungekuwa watu wakarimu na tungemuona Mungu katika sura ya wahitaji. Na Mungu yule ingekuwa na maana kwetu. Muda ungekuwa ni mchache. Hasa muda unao mwingi wala uwazii. Na washukuru sana kwa hiyo input. MC bado dakika ngapi? Niambie. Mbili zimeisha. Usiposema mimi naendelea tu. Bado ngapi? Oh, thank you so much. Kwa hiyo nawashukuru sana. Na muda ungeturuhusu, yaani nilikuwa naambia hii safari ni fupi. Tujitahidi tu wakarimu sasa. Sema mnafahamu na ile simulizi la yule binti kwenye daladala. Binti alikuwa kwenye daladala, akamwona mama mmoja amesimama ameshika ile nini pipe kwenye daladala. Binti akamkaribisha siti, sasa mama njoo tu tujibane hapa na wewe ukae kidogo. Hasa mama amekaa na binti piga picha kwenye daladala, mama amekaribishwa, binti amesogea kidogo. Sasa mama cha ajabu akaanza kumbana binti kwenye ukuta wa daladala, anakasukuma ka binti huko. Amepewa tu nafasi. Sasa abiria wengine wakang'aka. Basi bwana, haiwezekani bwana. Mpe vidonge vyake binti, mtukane mama, mpe vidonge vyake. Binti akasema hapana, safari yangu ni fupi, nashukia kituo kinachofuata. Kwa nini mtukane wakati nateremkia pale? Mwambie jirani yako safari ni fupi, kuwa mwema. Safari ni fupi. Huna haja ya kuwa mbinafsi, kuwa mkarimu, safari ni fupi. Na cha ajabu, haya maswali ambayo Kristo anauliza, anasema nilikuwa uchi, dash dash, nilikuwa hivi. Yaani niwaambie, hiyo ni sample ya maswali. Mpaka leo hii Kristo anatuuliza mimi na wewe maswali mengine kama haya. Inawezekana wewe ni mwendesha bodaboda, wewe ni bodaboda. Na Kristo leo anakuuliza katika maisha yako ya udereva wa bodaboda. Anakwambia wewe na kuona kila Jumapili unawaleta waumini kanisani, lakini wewe uingii kanisani kusali. Jamani, muda utoshi tungechambua kila sehemu.
Lakini unaniki kutoa sadaka. Yeye anakwambia wewe kama ni mwanakwaya unaimba vizuri, unawaalika watu waje mbele kukomunika, kunipokea katika maumbo ya mkate na divai, lakini wewe hujawahi kunipokea, unasingizia vizuizi. Mwambie mwenzako maswali yanaendelea. Maswali yanaendelea. Yanaendelea, hayaishi. Anakuambia hata wewe kama ni fundi mechanic pale gereji, anakuambia nilileta gari langu kwenye gereji yako, lakini baada ya matengenezo wheel spanner yangu na fire extinguisher havikuonekana. Hata katika ufundi wako wa gereji, hata katika genge lako, Mungu anakuja kwenye genge lako, anakwambia siku ile nilikuja na nahangaika nataka dagaa, kumbe dagaa ulishika hivi haraka ukanipiga ganji. Jamani, maswali yanaendelea. Kama wewe ni mwalimu, Mungu anakwambia nilikuja darasani nikiwa mjinga sielewi, lakini ulinifundisha nikaelewa, ingia katika ufalme wangu. Maswali yanaendelea. Kama wewe nyumbani umepewa ni una jukumu la kupika, yaani unapika unanuna muda wote. Ukipika wali ukipakua unafanya ugali. Sasa watu wanajiuliza unapika nini? Ukipika vyakula vingine kama mihogo ni mitamu, unashangaa yako unapakua inakuwa michungu. Yaani maswali yanaendelea. Hata haya mambo madogo madogo unayoyafanya moyo wako umo. Ndio maana utakatifu ni nini? Utakatifu ni upi? Ni kufanya mambo madogo madogo kwa upendo mkubwa. Hakika hata katika hali zetu hizi ndogo ndogo za kila siku, unaweza ukafanya makubwa katika hali hiyo na ukamwona Mungu na ukawa mtakatifu. Ndio maana niwaombe, mimi niruhusu muda umeisha, niishie hapa. Kama mtaka notes nitawapatia kina mkasa, watawarushia kwenye magrupu yetu, mtasoma niliyoandaa. Niombe tuache tabia ya kulalamika lalamika. Utasema maisha ni magumu, siwezi kutoa, hiki ni kigumu, maisha ni magumu, sawa, lakini ukifa misiba inanoga. Maisha ni magumu, maisha ni magumu, misiba inanoga. Unakufa asubuhi na kuambia jioni, tena mchana. Watu wameshaweka na kaivanti, wanasema tunatuliza mawazo, lakini maisha magumu. Maisha magumu, maisha magumu. Harusi, sherehe kama jana zinapendeza, maisha ni magumu. Mwambie mwenzako maisha ni magumu bwana. Maisha ni magumu sana. Mwambie maisha ni magumu. Yakija mambo ya Mungu na kusaidia wahitaji, kumuona Mungu katika sura zao, hapo maisha yanakuwa ni magumu. Lakini mambo yetu bado yanaendelea kuwa mazuri, isipokuwa yale yanayomhusu Mungu ndio magumu. Kwa hiyo tuache kulalamika. Wakati unasema chakula hakitoshi, kuna mwingine hata hicho hata robo yake hana. Wakati unasema nimekaa kwenye foleni nasubiria huduma ya daktari, kuna mwenzako kule kijijini anaumwa hata hana senti ya kutafuta panado. Maisha ni magumu. Wakati unatafuta shule Januari, binti yako mtoto wako aenda asomee wapi? Kuingia kidato cha kwanza, kuna mtoto anakosa ada. Maisha ni magumu. Mwambie mwenzako maisha ni magumu aisee. Maisha ni magumu. Ndio maana mtoto mdogo omba omba alimwangalia mama mmoja anashikashika vidoli, ananunua vidoli. Baadaye huyo mama akagusa viatu. Omba omba akatoka kadogo kabinti kana mwangalia. Baadaye mama akaonea huruma, akasema mtoto, chagua viatu. Mtoto akachagua viatu, akamuuliza mama, akasema mama, hivi wewe ni Mungu? Eti maji mtu anakuuliza wewe ni Mungu? Sasa muda umeisha, tungejadiliana. Wewe ni Mungu? Mama akamwambia wewe mtoto, kwa nini umeniuliza hivi? Akasema nimemuomba Mungu nipate viatu, hasa wewe umenipatia. Mama akasema mimi sio Mungu, isipokuwa mimi ni binti wa Mungu, binti wa Mungu. Na wewe jiambie, mimi ni binti wa Mungu. Mimi ni kijana wa Mungu. Eti wewe ni binti wa Mungu kweli? Asi muda umepita, naomba niishie tu hapa na watakia baraka tele, tamasha lifane na tuendelee